Huwezi ongea kwa sababu si kuna hizo degrees.
Yes.
And the 33rd degree ndio ya mwisho.
Yeah. 33rd.
Degree ndio ya mwisho.
Okay.
Ukiona mtu amefika hapo, huyo ako kilele.
Okay. Okay.
Haezi pita hapo. Akipita hapo ni kifo.
Sir Cryptic. Mason akifariki, do you have your way ya kuzika mtu, ama kama ni Muislamu anazikwa Kiislamu, kama ni Mkristo anazikwa Kikristo, ama mna cremate?
Na kuna matambiko fulani ambayo lazima mfanye kabla azikwe.
There is a way. There is a way. There is a way. There's a way everything is handled when it comes to burial of members.
Like? Okay.
You get. So when it comes to that, for the Muslims, they have their own Muslims there. For the Christians, they have their own Christians there. You get. Hakuna tile you're forcefully at told you be cremated or something.
Okay.
Unaona? Pia hapa kuna the wishes of the family, because once you join the family, kuna mahali itafika utaulizwa about your family.
Yes. Okay.
Unaona? Once umeulizwa about your family, you'll be able to explain everything in detail. Useme kuna hii, kuna hii, kuna hii, tutapeana mikakati ya familia yako ambayo mimi siyajui.
Okay.
Sasa hiyo wakati umefariki, nani atakuja kutuambia mambo ya wewe ndio ulifariki?
Family.
Familia. Na familia ikishatuambia ulishafariki, sasa hapo ndio mpangilio utafanywa.
Mnafanya mipangilio yenu.
Na pia watafanya mpangilio yao. Sisi tukishamaliza mambo yetu,
Mambo yenu ni kama gani?
So mnapewa mwanzo mwili.
Mtu apumzike mahali pema.
Okay. Tuseme leo Billy amejoin. Na wewe umetoka from a Freemasonry family.
Ndio.
Billy kwake au kwao ni watu wa dini ya Kikristo na Kiislamu, tuseme kwa mfano.
Ndio.
Na yeye amejoin Freemasonry. Inakuaga aje na familia? Kwa sababu unajua wewe Aye, backlash na nini.
Kama ame face backlash ile nini,
Kuna hizo stories zinakuaga?
People get rejected with their family.
No, just because of joining.
Just because of joining.
Masonry. Okay.
So utapata mtu amefika mahali amesema mimi sitaki mtu wetu ajue.
No.
Ama hata ijua.
Okay.
Unaona?
Because you have to kama hivyo.
Juu sasa vile ambavyo tu nilisema tukianza, mafikra ni kitu kingine tofauti.
Okay.
Vile ambavyo watu wanaifikiria, si unaona familia ni tofauti, watu ni tofauti na vile wanafikiria. Kuna mwingine ataona hivyo ajue, hapa sisi wote tushaisha.
Tutatolewa moja moja.
Tunatolewa moja moja hapa. Unaona?
It's interesting kwa sababu the moment tulipost poster yako kwa my socials, kuna moja alikuja hapo, shindwe pepo Yesu. Niliisha bro.
Alafu anko yake anasema ni aje, naona ni mtoile madhako bana. Wacha ni join.
Akoli yangu anasema anataka kujoin lakini anataka kutoa babangu. Sasa nikajiuliza, nikamwambia hakuna kafara huku. Shida ukisema hivyo wanaona wewe unajua vitu mingi kuhusu hiyo society.
Na utaka kuambia
Na hawajui kwamba hizi vitu zote ziko tu mitandaoni, you can read about it, unaweza watch video.